Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Dr. Binagi, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Kigoma, na leo hii napenda kwanza kuwashukuru kwa kuitikia wito japo kwa muda mfupi, lakini nimeweza kuja kwa sababu tuna jambo la muhimu tungependa kulifikisha kwa jamii ya watu wa Kigoma. Kabla sijaanza, niwashukuru waandishi, imekuwa sehemu nzuri sana ya kufikisha ujumbe wa serikali na mambo mbalimbali ambayo ya awamu ya serikali yetu inafanya, na sisi kama hospitali pia tunatekeleza moja ya malengo ya serikali. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa support ambayo mnatupatia. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Kigoma, moja ya vitu ambavyo vinatukabili kama changamoto ni kuwa na upungufu wa madaktari bingwa ukilinganisha na labda wale ambao wako hospitali zingine zilizoko mijini zaidi. Mabingwa hawa ambao wanakosekana ndani ya mkoa, kuna hatua za kudumu ambazo serikali imechukua. Moja ya hatua ni kwenda kuwasomesha watumishi, na mwaka huu peke yake Wizara ya Fedha imetenga nadhani zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya kusomesha watu mbalimbali, na sisi kama taasisi tumetenga fedha za kutosha pia kusomesha wataalamu mbalimbali. Lakini kwa muda huu ambao bado hawajaenda shule au hawajamaliza kusoma, hospitali imekuwa na utaratibu wa kuandaa mara kwa mara kitu tunaita kambi za madaktari bingwa, ambapo tunaalika mabingwa kutoka mikoa mbalimbali, hospitali mbalimbali, kuanzia ya Taifa, Muhimbili, ya mifupa, Moi, baadaye utaona watu wa moyo kutoka Jakaya Kikwete, kutoka Benjamin Mkapa na kadhalika. Hospitali zote bora Tanzania, basi wale mabingwa wake tunawaita kila robo wanakuja hapa ndani ya hospitali yetu ya Maweni, na hivyo wananchi wa mkoa wa Kigoma na pembezoni wanapata faida ya kuwapata hawa mabingwa hapa hapa bila ya wao kusafiri kwenda mbali nje ya mkoa. Na hilo zoezi tumelianza kuanzia muda mrefu kidogo, na mwaka huu safari hii tunaendelea tena kama kawaida yetu. Hivyo napenda kuchukua nafasi hii kwa taarifu wana Kigoma kwamba wiki inayokuja ya mwezi wa 10 kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6 tutakuwa tuna zoezi hapa hospitali ya mkoa wa Maweni la kutoa huduma za afya za kibingwa za magonjwa mbalimbali yanayowasibu watu. Mabingwa hawa wanaokuja wanakuja kwa hizo hospitali ambazo nimezitaja, kutoka kwenye hospitali ambazo nimezitaja, lakini kutakuwa kuna mabingwa wa fani mbalimbali zote, kwanza kuanzia wa watoto mpaka watu wazima, na magonjwa ya wanawake na magonjwa ya wanaume, kuanzia magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, tutakuwa kuna wataalamu wa magonjwa ya kina mama, tutakuwa kuna wataalamu wa magonjwa ya ngozi, magonjwa ya akili, magonjwa ya ndani, hata kuanzia ini na mengine yote, mapafu na kadhalika. Kutakuwa kuna watu wa mifupa pia, kutakuwa kuna watu wa macho, madaktari bingwa wa meno, masikio, koo na kadhalika. Kwa kifupi, kila aina ya ugonjwa basi tutatoa huduma hapa ambayo imerahisishwa, kwa sababu hii huduma otherwise itakiwa uifate nje ya mkoa. Watu wengi wanasafiri kuzifata Dar es Salaam, Muhimbili au hospitali kubwa kama Bugando, lakini tunaletewa hapa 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 ndani ya mkoa wetu, ndani ya hospitali ya mkoa wa Kigoma. Hivyo naomba nitoe wito kwa watu wote wenye shida mbalimbali wanahitaji hizi huduma ambazo walikuwa wamepanga kusafiri, basi wajitokeze kuja hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni kati ya tarehe 2 Jumatatu mpaka Ijumaa, yani tarehe 2 mpaka tarehe 6 ya wiki ijayo ya mwezi wa 10. Tunapenda kuwakaribisha sana. Shughuli hii ni sehemu ya maadhimisho ya kuanzishwa kwa hospitali ya rufaa ya Maweni. Sisi tunaita Maweni Day. Mwaka 1972 Ndo hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ilianzishwa rasmi mwezi huu wa 10. Kwa hiyo kila mwezi wa 10 tutakuwa tunasherehekea kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii za kuenzi na kukumbuka kuanzishwa kwa hospitali yetu. Kwa hiyo safari hii, kambi hii ni moja ya sehemu za kijamii ambazo tutakuwa tunafanya kuadhimisha kuanzishwa kwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Maweni. Na baada ya kambi ya madaktari bingwa tutakuwa tuna shughuli zingine. Moja ya shughuli itakuwa ni bonanza siku ya Jumamosi, ambapo kutakuwa kuna michezo mbalimbali, napo tumealika wageni kutoka hospitali zingine na sehemu mbalimbali. Kutakuwa kuna michezo tutafanyia hapo viwanja vya Mwanga mjini katikati. Na baada ya michezo hiyo kutakuwa kuna shughuli fupi jioni, tafrija ya kufunga wiki nzima. Na hii tafrija waandishi wote mmealikwa, karibuni sana. Kwa jumla tunategemea kuwa na madaktari wageni takriban 24. Madaktari wa fani mbalimbali za kibingwa, na wengine watakuwa wawili na msaidizi wake ambao tutakuwa nao. Lakini pia tutakuwa tuna ugeni ukiacha madaktari wa fani zingine ambazo sio za udaktari ambazo zinahusika, lakini mfano watu wa maabara. Tushaongea na watu wa Bugando, wanakuja kuongeza uwezo kwenye maabara yetu, haswa haswa kwa vipimo vinavyohusu kansa kama kuchukua vinyama na kufanya vipimo vya kansa. Kwa hiyo pia tutakuwa tuna ugeni wa namna hiyo. Tutakuwa tuna ugeni wa watu wa mifupa ambao wanatuletea vifaa vya kufanyia operation za mifupa, ukiacha kuja kufanya tiba za mifupa, lakini vifaa. Kwa hiyo tutakuwa tuna wageni mbalimbali wengi. Kwa hiyo hawa kwa idadi yangu hapa ni zaidi ya watu 24. Mbali na hapa pia kutakuwa kuna mabingwa wa ndani, ambapo baadhi ya bingwa tulizo nazo ni kama internal medicine, magonjwa ya ndani, mifupa, upasuaji, watoto, akina mama, watu magonjwa ya dharura, na pia kuna magonjwa ya mkojo sasa hivi tunayo Maweni na kadhalika. Kwa hiyo tutakuwa tumechanganyikana na kuongeza nguvu kwa mabingwa wengine wanaokuja kutoka hospitali zingine. Tumekuwa na kliniki za kibingwa ambazo mtu akija anachangia shilingi 10,000, lakini kwa sababu ya hii kambi na huduma ambayo tunatoa kwa jamii, tumeonelea tushushe gharama hizi. Kuja kumwona daktari bingwa itakuwa ni gharama shilingi 5,000 pekee. Gharama hii itahusisha usajili na consultation tu. Baada ya hapo, iwapo kuna matibabu umeandikiwa na kama inahitaji operation au nini, napo kutakuwa kuna punguzo la bei, lakini utahitaji kuchangia kidogo.